Ni Ima Eze na hii ni Eze TV na nataka nikupeleke kwa Daktari Askofu Nathaniel Kigwila ambaye leo amekabidhiwa tuzo ya heshima kabisa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua mchango wake ambao amekuwa anafanya akiwa kule Marekani, lakini hapa umejisikiaje leo mtumishi wa Mungu kukabidhiwa hiyo tuzo?
Yes, kwa balozi. Kwa kweli nimesikia kana kwamba Mungu ametuheshimisha, maana akisema ni kweli mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Leo nimeona hakika Mungu ametuheshimu. Sifa na utukufu na heshima vimwendee Mungu wetu, maana sisi hatujipi nguvu ya kufanya kazi, sisi hatujiweki tulivyo, yeye aliyetufanya tulivyo ndivyo tulivyo, na tuko tayari kumtumikia Mungu mpaka Yesu arudi.
Na imeonekana kwamba wewe umekuwa mzalendo sasa kwenye nchi yetu mpaka nchi imeweza kukutambua. Unawaambiaje wazalendo wengine ambao wanatamani kuzifata nyayo zako?
Mimi nashukuru sana kwamba kwa kweli kama wengine nataka kuwa wazalendo wafuate tu, mtumikie Mungu bila kutafuta namna ya kusema kwamba nijulikane. We mtumikie hata under the table, mtumikie tu, lakini Mungu aonaye sirini atakujazi. Kama umekuwa na kipawa cha kutumika, jitume, jisukume, fanya kazi bila kujali nani anasema asante, endelea, chapa kazi na Mungu atakulipa lile ambalo unalifanya. Mungu akopeshwi.
Ubarikiwe sana baba, Mungu akubariki.
Amen. Asante.
Na huyu alikuwa ni Bishop Nathaniel Kigwila Doctor ambaye siku ya leo ameweza kukabidhiwa tuzo na heshima ya nchi, lakini kuwapo wadau mbalimbali ambao wamehudhuria hii sherehe. Wewe unasemaje Bishop Doctor kukabidhiwa tuzo hii na nchi?
Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo.
Mm.
Imekuwa ni siku ya baraka na pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa tukio kubwa kama hili lililotokea mahali hapa kanisani. Leo ilikuwa ni siku njema, tumebatiza watu pia na sasa hivi pia tunaelekea katika mkutano mkubwa.
Ubarikiwe sana baba. Nina wadau mbalimbali. Ninaye mdau mwingine hapa ambaye yeye naye amehudhuria sherehe hizi za kupongezwa kukabidhiwa tuzo Dr. Nathaniel Kigwila kutoka Marekani ambaye ni Mtanzania, amekuwa akipeleka watu Marekani. Wewe sherehe hizi umezipokeaje wewe?
Ni baraka,
Ndio.
baraka kubwa sana ya kwa Mtanzania mzalendo.
Nikiripoti nikitokea hapa kwenye kanisa la Growing Mission Church GMC. Mimi ni Maeze wa Eze TV.